Kuna watu ambao huwa wanasema kwamba wao hawawezi kusaidia mtu ambaye hawamjui, na wanajiamini kabisa, yani kwa ujasiri, mimi siwezi kumsaidia mtu ambaye simjui. Sasa sikia, sasa nikwambie, sasa nikuchane makavu. Kitabu kile cha Mathayo sura 25 31 hapo kuanzia, naona kwamba mwamba Yesu Kristo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake, atawatenga kondoo na mbuzi. Kondoo na mbuzi hawa ni makundi mawili yanafananishwa watu ambao, kuna watu ambao wanafanana na tabia za kondoo, watulivu ambao hawasumbui sumbui, wao wakiambiwa wafanye kitu wanafanya, hawasumbui sumbui. Lakini kuna watu ambao wapo kama mbuzi, wasumbufu, wakorofi, mbuzi wasumbufu, wasumbufu. Sasa mwana wa Adamu atakapokuja atawatenga kondoo na mbuzi, watu ambao wanafanana na tabia za mbuzi na kondoo. Wenye tabia za kondoo watawekwa mkono wa kuume, mkono wa kulia, mkono salama. Na wenye tabia za mbuzi sasa watakuwa kushoto huku, huku kushoto. Na kisha sasa atawaambia wale ambao wako mkono wao wa kuume, njoni kwangu ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, murithi ufalme ambao mliwekewa tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu nilipokuwa na njaa mlinipa chakula, nilipokuwa na kiu mlininywesha, nilikuwa mgeni mkanikaribisha kwenu vizuri, nilikuwa kifungoni mkaja kunitazama hospitali, mkaja kuniangalia, kunitazama vizuri, nalikuwa uchi sina nguo mkanivika. Ingieni mrithi ufalme wa mbinguni. Ndipo wakashangaa, lini wewe ulikuja kwetu wetu kwa kufanyia yote hayo? Akamwambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu wadogo mlinitendea mimi. Wakaingia wakala maisha mbinguni huko wakafurahi. Hao walikuwa ni wale ambao wenye tabia za kondoo. Sasa yakaja yale mwenye tabia za mbuzi, tabia za mbuzi hawa. Akaambiwa, ondokeni, ondokeni kwangu, mimi siwajui, kwa sababu nilikuwa na njaa mkunipa chakula, nilikuwa na kiu hamkunipa maji, yaani kuwa hata mgeni hamkunikaribisha, nilikuwa uchi hamkunipa mavazi, nilikuwa kifungoni gerezani hata hamkuja kunitembelea. Yaani ni watu wenye tabia za mbuzi hawa. Ondokeni. Hasa wenye tabia za mbuzi wakashangaa, sasa lini tulikuwa wewe ulikuja nyumbani kwetu? Eti huyu alikuja kwetu lini huyu? Alikuwa na njaa tukaacha kumpa chakula. Wewe ulikuja lini kweli Bwana Yesu? Kweli kweli ulikuja kwetu wewe ukiwa na kiu ukatuomba tukakunyima maji. Ulikuwa kweli una nguo ukaja kwetu ukatuomba tukakunyima nguo kabisa. Ndipo akawaambia, kadri msivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo waliopo duniani, waliokuja kwenu kuwaomba msaada mkaacha kuwasaidia, mlinitendea mimi. Kwa wewe ambaye unajidai kwamba mimi siwezi kumsaidia mtu ambaye simjui, mpaka Yesu aje mwenyewe ndio nimsaidie. Unadhani Yesu ana akili sasa? Anajua hata akija kwako, yani lazima tu utampa. Akija kwako Yesu au tu mzuri mzuri, mtu amevaa vizuri vizuri, akija kwako unampa hata anakaa pazuri. Lakini akija maskini maskini, unamwangalizia hata kajiwe tu, unamwambia kaa hapo, hata umjali. Yesu anapokuja akikwambia Ondokeni kwa sababu hamkunitendea mimi. Usizani kwamba eti atakuja kwako agonge mlango eti umkaribishe, hakuna. Kwa hiyo jinsi ambavyo unawatendea wenzako mazuri ndivyo ambavyo utakuwa na nafasi nzuri mbinguni. Ukiwatendea watu mabaya utakuwa kama tabia za mbuzi, mnakaa kushoto kushoto tu. Ukimpatia mwenzako msaada anahitaji chakula ukampa, unamtendea Yesu. Sio sasa msaada wa kumsaidia mtu kwenda kuiba au kumsaidia mbinu za kwenda kuzini au kufanyaje kitu chochote kibaya, au msaada eti mtu anakuja kwako anataka pombe, eti unampa msaada wa pombe, alafu unaanza kujidai nimemsaidia huyu alikuwa na hamu na pombe. Sio hizo. Maana kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:9 na 10 kinazungumzia walevi wote, wazinzi, waabuduo sanamu hawaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo usijidanganye eti kumsaidia mlevi eti unampa pombe, unasema unamsaidia, au unampa sigara, mvuta sigara eti unamkatia ka kipande, eti na wewe chukua hapo onje onjepo nimekusaidia. Hakuna msaada wa hivyo, hakuna. Sasa we kama unasema mbona tukataza kusaidiana pombe, mbona umekunywa? Kuambia mimi nimekunywa, na una ushahidi? Una ushahidi mimi nimekunywa? Walevi, wazinzi, waongo wote hawaendi mbinguni, wote wanafananishwa na tabia za mbuzi. Msaidie mwenzako hata kama umjui, msaidia ili uende mbinguni ukaurithi uzima wa milele.